Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji inamaanisha umesha subscribe na huwa unapata video zangu. Asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tuendelee kuoka na kupamba keki kwa ajili ya kunogesha meza zetu za vyakula nyumbani, hasa katika msimu huu wa sikukuu. Na leo tuoke na kupamba keki ya redvalvet. Karibu sana, huwe nami mwanzo mpaka mwisho. Tuoke pamoja keki hii ya redvalvet. Na kama unanifuatilia, hii ni keki yetu ya tatu kuioka na kuipamba. Karibu sana. Kwa mahitaji, tunahitaji unga wa ngano. Unaweza ukatumia ule unga special wa keki au wa kawaida kama huu wangu. Pia tunahitaji cocoa powder, corn flour na baking powder. Na vitia vyote kwa pamoja nachanganya na unga wa ngano, kisha navichanganya kwa kuchekecha. Cocoa powder italeta ladha ya chocolate kwenye keki yetu. Corn flour au cornstarch ita soften keki yetu, itakuwa soft laini, na baking powder itaumua keki yetu, itajaa. Nimechanganya kisha nikaweka pembeni. Baada ya hapo nimechukua mtindi, kisha naenda kuweka ladha pamoja na rangi ya red au nyekundu, redvalvet, yani rangi imechanganyika na ladha, kisha nimeweka hapo pembeni. Baada ya hapo nimechukua bakuli nyingine, nimeweka butter au Prestige ambayo naanza kuipiga. Naipiga mpaka imelainika, kisha naweka sukari. Nimetumia sukari ya brown ya kawaida namaanisha, kwa vile ilikuwa ni keki tu ya kula nyumbani, lakini unaweza ukatumia white sugar, sukari nyeupe, na ikapendeza tu. Nimechanganya hapo, na kabla hata sukari haijalainika vizuri naweka yai moja moja. Yai itakuwa inaendelea kulainisha sukari. Nimeweka hapo yai la kwanza na nimetumia mayai 4. Vipimo hapa nitataja baadhi na vingine nitaweka kwenye description box. Hapo nimeweka yai la pili. Kadri ninavyopiga na kuchanganyika, sukari inazidi kuyayuka na mchanganyiko wangu unazidi kupigika vizuri. Na hapa nimeweka yai la tatu, limebaki moja tu la nne. Kuhusu vipimo, hii bata na sukari zote nimetumia gramu 200, wakati unga wa ngano kule ni gramu 275. Vipimo vya kokoa na ile corn flour ninaweka kwenye description box. Basi hapo nimemalizia yai la nne na nimechanganya vizuri. Sasa hivi naweka ladha ya vanilla kidogo tu, kwa sababu keki yetu ni redvalvet. Kwa hiyo nimeweka na vanilla kwa mbali, na hivyo keki yangu ilipendeza sana. Baada ya hapo nakuja kuweka unga, nimeweka kidogo kidogo. Naweka na ule mtindi wenye rangi nyekundu na ladha ya redvalvet. Nimeweka hapo, kisha ninachanganya taratibu. Ni vizuri stage hii ukatumia mwiko ama spatula kama hiyo. Nimeweka hapo awamu ya pili unga, naweka na ile mtindi ambao una rangi, kisha nauchanganya. Na mtindi utafanya keki yetu iwe moisture, yani isiyo kavu, yani moisture yenye sijui unyevu, yani iwe vizuri vizuri, yani ile velvet itokee vizuri. Na changanya hapo basi. Baada ya hapo nikachukua tin ambayo nimeshaiandaa, nimepaka siagi na unga wa ngano. Naweka sasa huo mchanganyiko wangu, na hii tin ni inchi 8. Hii baking tin ni inchi 8. Napiga piga hapo ili tusipate vitobo vingi kwenye keki yetu. Baada ya hapo naenda kuoka. Kwa kawaida huwa naoka kwa moto wa 180 dakika 50, lakini leo nimeoka na dakika 60, moto huo huo 180. Hivyo basi keki yangu juu ilitoka imepasuka na ina kitambi. Kwa hiyo unaweza tu ukatumia 180 kwa dakika 50 au kutegemea na oveni yako, lakini iliiva vizuri na ilikuwa laini. Nimekata tu kile kitambi na ambacho kimepasuka, na tutakihitaji hichi kwenye kupamba keki yetu leo. Na pia nimekata keki kati kwa vile nataka kuipamba kwa kuiunganisha, na kama unavyoona ilikuwa imeiva vizuri mpaka ndani. Na hapa sasa nasubiri ipoe, kisha poa sasa ndo tuipambe. Hivyo basi naenda kukishughulikia kile kitambi ambacho kilikuwa kimepasuka na pukuchua au nalainisha kama hivyo, ili nipate chenga za hii keki, nipate chenga chenga au unga unga kama hivi. Naweka pembeni, na mpaka hapa keki yangu ilikuwa imeshapoa. Sasa naenda kuandaa butter cream au butter icing kwa ajili ya kupambia keki. Humo nimeweka butter gramu 100 naipiga hapo, nimetumia kimbo. Nitaweka na ile pakti moja ya icing sugar au gramu 500, na nitaweka vijiko 5 vya maji na kisha nitaipiga mpaka itakapokuwa level. Na hii buttercream nimetumia ladha ya vanilla kuiongezea na yenyewe na ladha zaidi. Sikutaka ladha ya redvalvet kwa sababu ilikuwa ina rangi ya red tayari, na mimi sikutaka bata yangu iwe ya red. Nimechanganya hapo na imekuwa tayari, nimeweka pembeni. Nimechukua hiyo turning table, nimeweka na base hapo juu, kisha juu ya base nikaweka buttercream kidogo ili kushikilia keki isitembee tembee wakati napamba. Nimeweka hapo ile sehemu ya juu ya keki ndo nimeanza kuiweka, na kisha hapa naifunika kwa kutumia buttercream. Naifunika vizuri, na kwa mtu anayejifunza hapo unatafuta namna ili butter yote ienee kwenye keki. Na baada ya hapo naunganisha sasa ile sehemu ya chini ya keki naweka hapo, na sasa nataka nifunike keki yote kwa buttercream nyeupe. Kwa vile leo nilitaka rangi nyekundu na rangi nyeupe kwenye keki yangu ya redvalvet. Hapo basi naanza kupamba. Leo nimeanzia juu, nazungusha hivi naipaka, na leo sikutaka kupaka buttercream nyingi kwa sababu nataka kuifunika na zile chenga za hii keki. Kwa hapo na struggle niweke keki yote niifunike. Kama unafanya mazoezi, unapika keki, unaipamba, basi unakuwa unaenda unazoea na unajua mapungufu yako kuanzia kwenye kutengeneza hii buttercream mpaka kwenye kuipaka keki, na unajua namna ya kuyashinda hayo mapungufu yako vizuri. Kwa mimi hapo nimepaka vizuri. Baada ya hapo nakuja kuweka hizi chenga za mkate. Kwa hiyo sikuzingatia sana kuinyoosha hii buttercream, ni kwa sababu nataka niweke chenga za mkate kama hivyo. Nazibandika hapo pembeni, nazibandika, nasafisha, naendelea nabandika mpaka nilivyokuwa nahitaji mimi kama hivi. Hapa nilitosheka. Baadaye nikaja kuweka maua kwa juu huku pembeni, nimeweka maua kama haya, na maua unaweza ukaweka yoyote, lakini mimi kwa vile najifunza, haya ni rahisi sana kwa mtu anayejifunza, yani una press tu inatoka hapo buttercream yako na ua. Na nozo niliyotumia mimi hapa ni 2C. Nimeweka basi kote, na hapa kati nakuja kumalizia kuweka chenga za keki. Chenga za hii keki namalizia kuweka hapo katikati ili kuzidi kufanya keki yangu yenye rangi nyekundu na nyeupe zidi kupendeza. Naweka hapo kwa kutumia kijiko na kisha nasambaza na ikawa inaonekana kama hivi. Kama umependa usisahau kulike na usiache kusubscribe kwa ajili ya keki nyingi ambazo nitakuwa nazipika na kupamba hapa katika darasa letu hili, na utaona jinsi ambavyo nitakuwa na improve, na tayari tuna keki nyingine mbili unaweza ukaenda ukaangalia. Basi tukate keki yetu tuone ndani. Ilikuwa nzuri sana kwenye ladha na muonekano, ilikuwa tamu sana sana sana. Matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia na kwa heri.